Course kutokea hapa BongoMedia1. Bana, moja ya kampeni ambayo of course imekuwa ikianzishwa na Team Kiba kwenye magrupu mbalimbali of course ni kumtaka manager AidanCharlie of course aweze kuachishwa kazi au aweze kufukuzwa kazi pale KingsMusic Records. Lakini pia wakimwomba mtu mzima Alikiba aweze kutangaza fursa bana kwa watu wengine ambao wana uwezo wa kuweza kumanage, lakini pia so kukaa na mtu mzima AidanCharlie. Bana, haya sio maneno yangu mimi ambaye nakusanua muda huu kutoka hapa BongoMedia1, isipokuwa ni maneno ya mashabiki ambao wanajiita Team Kiba. Lakini pia so Team Kiba wadogo wadogo hawa ni Team Kiba ambao of course wao ndo wameshikilia mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Design fulani wamekuwa wakifanya kampeni za hapa na pale bana kuhakikisha mtu mzima Alikiba anabaki sehemu salama, lakini pia anakuwa na meneja ambaye ataendana na kasi ya ushindani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia moja sababu ambazo Team Kiba amekuwa akizitaja ni pamoja na mtu mzima AidanCharlie bana kuonekana design fulani bana ameshindwa kummanage mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia kuweza kumblandi msanii Alikiba aweze kukaa level ya juu kama hapo awali. Wengi wao wamedai ya kwamba kipindi ambacho msanii Ali Saleh Kiba alipokuwa amesimamiwa na mtu mzima SevenMosha, Alikiba alikuwa akifanya ngoma, lakini ngoma zake zikienda mbali zaidi. Lakini pia Ali kama Ali of course alikuwa akipata show za nje ya nchi, na tunaona Alikiba alikuwa akienda nje kwenda kuperform, lakini pia Alikiba alikuwa anapata connection mbalimbali tofauti na hivi sasa ambapo mashabiki design fulani wanadai ya kwamba Alikiba hawaone akifanya international collaboration, na hicho ndio kimekuwa kilio chao kikubwa, kidai ya kwamba wamekuwa kila siku wakiwauliza uongozi wa KingsMusic Records kwamba kwa nini Alikiba hafanyi international collaboration song. Wao wamekuwa wakiwaambia kwamba collab zipo na tayari kashafanya, lakini ngoma hizo bana wamekuwa wakisubiria hawazioni. Na maana hivyo of course wameonekana kumtupia lawama sana meneja AidanCharlie wakidai ya kwamba haendani na kasi ya ushindani wa game muziki Bongo Flava. Na wengi wao wamedai ya kwamba kuna wasanii ambao tumeona siku za karibuni wanaingia kwenye industry ya muziki Bongo Flava, wamechukua ile clown ya mashabiki ambao walikuwa wakimshabikia msanii Alikiba way back na kuhamia kwa wasanii wengine, ambapo wanadai ya kwamba kama Alikiba hataki kufanya mziki, of course wao wafahamu tu kwamba this time Alikiba hafanyi mziki. Lakini pia wao wanadai ya kwamba kwa age ya msanii Ali Saleh Kiba sio age ya yeye kuweza kurelax. Of course wanataka Alikiba aweze kurudi kwenye uthamani ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma, tofauti na hivi sasa. Lakini pia sababu nyingine ambao wao binafsi wamemtupia lawama mtu mzima AidanCharlie bana ni kuhusiana na ule mchongo wa mtu mzima Ali Saleh Kiba of course kushindwa kupata dili la kwenda kuperform kwenye sherehe za klabu ya Yanga, na ukizingatia Ali Kiba ni shabiki mkubwa wa Yanga, so inasemekana kwamba lile dili bana lilidondokea kwenye mikono ya mtu mzima Ali Saleh Kiba bana hata kabla ya mtu mzima Harmonize. So kilichotokea mashabiki wanadai ya kwamba kuna uzembe ambao ulifanyika kwenye management ya mtu mzima Alikiba, ndo maana lile dili wakalikosa na likaenda kwa mtu mzima Harmonize K Konde Boy. So mashabiki design fulani wametokea kumind sana mtu mzima AidanCharlie wakidai ya kwamba Alikiba aweze kumfukuza na abaki na watu wachache ambao of course watakuwa wakifanya naye kazi. Lakini pia sababu nyingine ambao wao wameitoa wanadai ya kwamba Alikiba wamekuwa, yani Alikiba amekuwa hablandiwi vile inavyotakiwa kuwa kama msanii kwa sababu wanadai ya kwamba kwenye event kubwa amekuwa akitokea kawaida sana, kitu ambacho wao binafsi wanajisikia vibaya kwa sababu wanamtaka Alikiba kama Alikiba awe msanii ambaye akitokea kwenye event yoyote watu wanatetemeka kama kipindi cha nyuma. Kama unakumbuka way back kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya mtu mzima Alikiba na mtu mzima Diamond Platnumz, na kipindi hicho tunaona Alikiba alikuwa kwenye piki. Of course Alikuwa kama Ali, unaweza ukaona kipindi hicho Alikiba alikuwa akipata nomination ya tuzo, lazima tuzo hiyo atachukua. Tulikuwa tunaona Alikiba akifanya show mbalimbali, Alikiba akitoka nje ya nchi kwenda kuperform, lakini vitu hivyo wanakuambia baada ya mtu mzima Ali Saleh Kiba of course kuacha kufanya kazi na manager SevenMosha, mambo hayo of course wanayakosa, lakini pia wanayamisi sana. So wanamtaka Ali kama Ali aweze kubadilisha uongozi na management mpya, atafute watu ambao wataendana na kasi, lakini pia watu ambao wana uchu na kuhakikisha msanii wao anakuwa juu zaidi, lakini pia anakuwa ni msanii ambaye ana ushindani mkubwa kuliko wasanii wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho mashabiki hawa wameonekana kumlalamikia AidanCharlie, wanadai ya kwamba Alikiba amekuwa ni msanii ambaye hapati endorsement deal kama wasanii wengine. Tunaona msanii kama Diamond Platnumz amekuwa ni balozi wa makampuni kadha wa kadha kama Palmachi, lakini pia tumeona kampuni ya Pepsi of course imekuwa ikimtumia Diamond Platnumz katika kupromote bidhaa zao, lakini tumeona Harmonize mpaka this time tunaona na Sayona, kuna makampuni kama swala nzima la amekuwa balozi wa swala kwenye CRDB Bank, lakini pia tunaona mtu mzima Diamond Platnumz, mtu mzima Harmonize amepata tena endorsement deal nyingine, lakini pia hivyo kwa Diamond Platnumz naye pia amekuwa ni mtu ambaye ana endorsement deal nyingi. Lakini kwa mtu mzima Ali, hivyo vitu mashabiki wamekuwa waoni kwamba Alikiba akitangaza kwamba amepata ubalozi wa kampuni fulani kama ilivyo kwa wasanii wengine bana. Hivyo wamedai ya kwamba meneja wa mtu mzima Ali Saleh Kiba kwamba ni mzembe, design fulani haendani na kasi, haendani na ushindani, lakini pia hana uchu of course na maendeleo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, naomba niweke sawa kabisa, haya sio maneno yangu mimi ambaye nimekusogezea taarifa hii kutoka hapa Bongo Media 1, isipokuwa ni maneno mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba ambao design fulani wameonekana kumwataki mtu mzima AidanCharlie. Na ukipita kwenye social network, kwenye akaunti zote kubwa za Team Kiba of course utashuhudia hichi ambacho nimekuambia right now kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye social network kuhusiana na Team Kiba na uongozi wao wa KingsMusic Records pamoja na msanii wao Ali Saleh Kiba? Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.